Sana jamani.
Umeona eh?
Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Umeona eh? Ulijua Mungu ni mzee mkumba, yaoneni sasa yameshawakumba.
Yameshawakumba.
Unajua mimi na nyimbo hii inanikumbusha zamani sana, kipindi kile cha matokeo yale darasa la 7 form 2. Unaambua mwenzio akinyolewa tia maji nywele zako.
Tia maji nywele zako.
Maana yake kama matokeo ya darasa la 7 yametajwa, wa darasa la 6 jitayarisha, unaingia la 7 sasa.
Kabisa.
Unaambua poleni sana kweli kweli.
Na ukimcheka mwenzako kwa mambo ambayo yanamkuta, unaambiwa Mungu ndo yule yule.
Dunia duara unajua eh? Maisha kama gwaride shoga yangu eh.
Hakuna aliye msafi.
Umeona eh?
Anakwambia hakuna aliyekuwa hajawahi kufikwa. Hebu naseme na ajitokeze ambaye yeye toka amezaliwa.
Hata siku moja. Anaanzaje kutoka kwa mfano na hayupo,
Mitihani tumeumbiwa sisi binadamu, kwa hiyo tusichekane.
hajaumbiwa chui wala paka.
Tusichekane, leo kwangu kesho kwako.
Tusichekane hata siku.
Ukisema wewe huyu vipi, na unaambiwa hakuna kubwa duniani ambalo utalifanya wewe watu wakakustaajabia kwamba halijafanyika.
Hakuna, yote copy and paste, yashafanywa zamani.
Basi.
Cha ajabu kitu gani jamani?
Kwa hiyo usilishangae la mwenzako wakati la kwako hulijui litakuwaje.
Yawezekana ana lake kubwa kuliko la yeye mwenzake, lakini akajitoa mshipa wa fahamu.
Basi ni chapuo ya leo hiyo jamani, mkono wa dhahabu umeanza hivyo.
Hey, hatari.
Mkuki ni kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu, lakini na huyo huyo nguruwe na yeye jamani unauma kwake pia, ana roho.
Umeona eh?
Ana roho na yeye. Jamani, sisi tunawakaribisha sana, siku nzuri kabisa, Jumanne mwanana, Jumanne ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kweli kweli. Macho, masikio, akili zote hivi sasa zimeelekezwa kule kisiwani Pemba, PBA, marashi ya karafuu yalipozaliwa.
Kabisa.
Naamini hivi sasa Unguja tupo kidogo tunahesabika.
Tunahesabika. Wengine wakitoka hapa wanapanda ndege kwa sababu wana mialiko yao mjini.
Na wengine ndio hivyo tena. Tunataka tumalizie hapa aka tupande pipa.
Wana mialiko yao mjini.
Lakini Unguja sasa hivi unawatafuta watu. Jamani, wako wapi? Watu wako Pemba ndugu yangu. Na hii ndio habari ya mjini hivi tunavyokuambia, tulikuwa tukisubiri kwa hamu ile fainali ya kombe letu bora kabisa la Mapinduzi Cup 2026. Na tunaamini kwamba amani, utulivu unaoendelea kudumishwa, basi watu watamiminika kule uwanja wa Gombani, ambapo mgeni rasmi ni mheshimiwa mwenyewe Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Shamra shamra zimeanza muda tu. Kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia kingamuzi chetu cha Byte akiwa na ZBC, basi anaona. Yani unakuja kuona, yani ukikaa kidogo tu unashapelekwa Pemba.
Kabisa. Kabisa.
Ukikaa hivi mara uko Pemba. Jamani, kwa hivi sasa sisi habari ya mjini ni kule kwenda kuona mtanange kweli kweli.
Ndio.
Nakiona kitu cha Yanga kipo pale kimetulia kweli kweli. Yaani huyo mzee huyo.
Kati ya Yanga na Azam FC, si ndio?
Taongea sana.
Yaani huyo hata haeleweki jamani.
Taongea sana.
Hasomeki.
Sieleweki vipi? Taongea sana.
Hasomeki.
Leo Yanga hiyo.
Sina maneno.
Jamani.
Hatari kweli kweli.
Wewe endelea kufungua kipindi.
Ila uzi mzuri.
Endelea kufungua kipindi.
Ila uzi mzuri nimeupenda kwa sababu Yanga hawajawahi kuharibu.
Sio uzi. Fulana hii.
Huyo ndo mkono wa dhahabu. Haya, fulana nimeipenda.
Hapo safi.
Fulana nimeipenda.
Kama una lako kwenye nafsi zungumza tu, lakini hii fulana.
Fulana nimeipenda.
Unajua unapozungumza uzi, taja kitu na Kiswahili tuna fasaha tunaambiwa kabisa. Siku moja alikuja, unakumbuka Dija, alikuja mama Kiswahili hapa.
Mwanafunzi wa Bi Mwanahija
Alikuja hapa akasema, zungumza kitu ufasaha.
Mambo yameanza kuchangamka.
Umenifahamu bwana. Kiswahili unapozungumza uzi na ukizungumza fulana vitu viwili tofauti.
Haya. Basi
sana.
Hii fulana uzi labda utakuwa na shindano na kautoge.
fulana. Subiri.
Jumanne ya upendo hiyo.
Fulana umependeza. Na hiyo kofia pia imekaa vizuri.
Kawaida yangu. Kawaida.
Na hiyo herufi mi naipenda ukivaa hiyo kofia. Kabisa tena kama sijui Asha, Amina, sijui nani, lakini nimeipenda.
Basi haya.
Chapuo.
Chapuo Jumanne ya kuchangamka hiyo.
Jamani, tunawakaribisha sana ndani ya Chapuo, siku nzuri kabisa ya Jumanne. Tunavyozungumza ni Januari 13. Januari 13 tunaenda kuyakamilisha, kuyahitimisha yale mashindano ya Kombe la Mapinduzi Cup kati ya Yanga dhidi ya Azam FC. Na hawa watu wote naye.
Sasa sikiliza mimi mchezo. Samani. Azam umetaja vizuri, Azam FC na leo ni finali.
Usikatishe. Yanga da Afrika.
Haya.
Unafahamu?
Narudia.
Na ukitaja Azam utaje Azam FC. Yaani leo sio siku ya kukatakata maneno.
Kwa ufasaha zaidi.
Kwa sababu hizi timu zimefanya jambo kubwa katika Mapinduzi. Kuna timu kibao zilikuwa zinataka kufika pale lakini hawakufika.
Hazikuwahi.
Umenifahamu? Naweza kusema kwamba ndo mpira. Umenifahamu, lakini na uwezo vile vile.
Uwezo hawana.
Umenielewa eh? Ndo mpira na uwezo.
Lakini na uwezo hawakuwa nao.
Umenifahamu eh?
Hatari.
Kwa hiyo leo lazima tuzipe haki zao.
Hadhi.
Umenifahamu bwana? Azam FC, Yanga da Afrika. Ni timu ya wananchi.
Hatari.
Umenifahamu bwana eh?
Wananchi wa wapi?
Wananchi. Sasa hii unasikia ile wananchi inafanana nao Mapinduzi. Umenifahamu eh?
Leo kumekucha.
Kumekucha Yanga.
Inafanana.
Kesho baada ya matokeo kesho
Sijawahi kusikia mie Simba wananchi.
DJ na kesho sauti ije kupaza hivi
Hatari.
Simba si wanasema ubaya ubwela.
hivi tukijaliwa.
Hiyo sijaisikia.
Simba eh? Kweli naamini. Lakini kesho natujia na fulana Simba. Jamani, sisi tunawakaribisha sana.
Oh.
Kila kitu kipo hapa, Mikasa Uswahilini utapata kusikia leo hii. Lakini pia ipi kali mkono wa dhahabu leo amejiandaa kweli kweli, na sijui
Leo tuko vizuri.
Na unaambua maisha yote dhahabu haichafuliwi na tope hata siku moja.
Kwa vizuri leo.
Na nyimbo ya Azam.
Una Azam wana nyimbo? Unayo?
Ice cream, ice cream.
Unataka kutuamshia watoto sasa. Hiyo tuachie.
Umeona eh?
Maana hicho kikipigwa popote hiyo mtoto tena huwa hana raha hiyo.
Hata umgeuze shingo hivyo sauti inapenya.
Maanake hata kama umelala unaamshwa, unaambiwa mama ice cream hiyo.
Na vina sauti vile.
Tena na siku hizi wanapita mitaani huko Uswahilini kwetu.
Vina sauti.
We, mtoto kama hujatoka naye akwambia aelewi.
Haelewi. Tuendelee mengine sisi tukatangaza biashara hapa.
Wengine wazazi wengine wakisikia hivyo tu wanawaziba mashikio watoto wao.
Kwani nani kwani mimi nimesema nini?
Ushasikia Amina?
Tumezungumzia Azam.
Wazazi wengine wakisikia ice cream kwa mbali wanaziba mashikio watoto wao. Maanake watadaiwa.
Visauti vinapenya vile.
Azidishe tu sauti ya radio au television kwenye chapuo.
Bana.
Atasikiliza chapuo.
Jana nilikutana na Alikamwe jioni kabisa hapa kabla ya kuelekea Pemba.
Wewe huyo?
Akaniambia DJ Faza, katika mtu ambaye toka nije Zanzibar nilikuwa sijajua kutizama ZBC, ila jana nilifurahi sana kutizama kile kipindi kipya cha Z. Nikamwambia kinaelekea mwaka tena kile. Chapuo.
Okay. Alikamwe mwenyewe.
Yani jana Alikamwe mwenyewe kabisa.
Mpige picha.
Alikamwe huyu, Alikamwe wa Yanga huyu, sio mpiga picha.
Umepiga picha.
Zarini.
Tuone ushahidi.
Mimi sinaga mambo ya kupiga piga picha.
Maana wewe nayo unaweza ukatuvunga hapa.
Mambo kwa ushahidi, si ndio?
Haya jamani, sisi tunakukaribisha sana. Mimi naitwa Amina binti Mchezo, lakini tunakwambia Bite ndio habari ya mjini. Kingamuzi chako cha bei rahisi kabisa, shilingi 65,000 tu, unapata mwezi mmoja bure, na baada ya hapo 10,000 tu unalipia na unapata kuona kila kitu. Mambo ya watoto, mambo ya watu wazima yamo, mambo ya michezo imo.
Mjomba Busisa yumo humo.
Mjomba Busisa naye kama kawaida yake, ng'ombe wanayozungumza Kiswahili wote wapo.
Hali kadhalika yumo. Kuna katuni moja mwanangu anaipenda, Kiko na Super Speedo.
Usiseme habari za Kiko.
Guru na Bole yumo.
Wanazipenda watoto.
Dyna Froze, yani we unachotaka.
Kwa hiyo raha zote zipo Bite, lakini kama tunavyokuambia kila siku jamani, hakuna kuweka fedha ndani.
Baiti.
PBZ Bank wapo kwa ajili yako. Unasubiri nini tena? Mambo ya chuma ulete, mambo sijui ya panya, karanda na kibubu.
Na sio PBZ tu peke yake, ni wadhamini wakubwa wanono ambao wenye hadhi kubwa sana sasa hivi, NMB Benki, na ndio maana Mapinduzi Cup imepewa jina Mapinduzi NMB.
Bank. NMB Bank Mapinduzi Cup.
NMB Mapinduzi Cup.
Umenielewa sio?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni benki ambazo zenye faraja kubwa sana katika nchi ya Tanzania, ukombozi mkubwa sana.
Na mmekuja kuleta ukombozi pia.
Kwa hiyo usikae ukawa mlima, licha kuweka pesa tu kwenye NMB, umenifahamu, kuna fursa nyingi ndani ya benki NMB, mikopo ya haraka, umenifahamu bwana.
Utazipata.
Kuna ukiweka, kuna zawadi mbalimbali unazipata. Haiwezekani sasa hivi mchezaji bora anapewa milioni 2, umenifahamu bwana, Milioni 2 kama mimi nitajitahidi kila mwaka, kila wiki milioni 2 milioni 2, Mara 10 mimi kama nilikuwa nakaa nje, sasa hivi nakaa ndani. Umenifahamu? Lakini pia kuna zawadi ya mchezaji bora, mtu mwenye nidhamu, umenifahamu, ndani ya Mapinduzi.
Vyote unavipata.
Na leo nilivyomsikia mtangazaji Ikram kwamba zile zawadi zimeongezeka pia. Yaani Afrika hii Mashariki, nilivyomsikia Kabwanga alizungumza kwamba hakuna ligi yoyote yenye wiki mbili lakini ikawa ina zawadi nono nyingi zaidi ya bilioni 100
Yaani mashindano yana muda mfupi lakini zawadi yake ni kubwa.
kubwa.
Haijawahi kutokea.
Hakuna Afrika nzima.
Jamani, habari ndio hiyo. Kwa hiyo leo ndio leo.
Asona mwana bebe jiwe.
Abebe jiwe. Uwanja wa Gombani leo utaruka kivumbi kweli kweli.
Kwanza unazinduliwa hivi sasa hivi, shamra shamra zinaendelea huko, unazinduliwa, umenifahamu bwana, eh?
Ema Yanga, Yanga da Afrika.
Saa 5 kamili watu, kuna sherehe, kuna ma DJ kule kibao, mambo yanaendelea kama kawaida, lakini baadaye sasa tunataka tuje kumjua nani mkali.
Baadaye. Ndio.
Nani bingwa?
Wewe hujamjua tu hapo. Wewe hujamjua?
Ya, hawezi kujua kwa sababu haujachezwa bado.
Wewe hujamjua?
Ila dakika 90, unajua fainali haitabiriki.
Sihaba kwa kulijua hilo.
Fainali haitabiriki. Ndani ya Kombe la Mapinduzi, kama unakumbuka Amina mchezo, kuna timu ilikuja hapa ina majina ya watu wanakuambia Ndikumana Hamadi, Ndikumana Terry, Ndikumana Richard. Mi wale watu nilikuwa nawakumbuka na tukasema hii timu lazima iondoke na kombe. Wakati ule Simba mtoto wa Amani Karume, umenifahamu?
Amani Karume.
Na kombe likabaki Zanzibar hapa
Likatulia.
Mlandege, wakalituliza kombe hapa.
Hatari. Kina Ndikumana huko.
Kina Ndikumana sijui kina nani kule, Mapinduzi haitabiriki.
Watu wakaondoka na majina yao, sio kombe.
Sawa sawa jamani, si tunakukaribisha sana, lakini tunakwambia kupitia ZBC TV, ZBC Radio, kila kitu utakipata live kutokea pale uwanja wa Gombani, si ndio? Mambo mubashara leo. Huna kingamuzi cha baiti, umelala doro ndugu yangu.
Lakini bado hajachelewa.
Kabisa.
Bado hajachelewa. Sasa hivi akienda ofisi zipo wazi, na sasa hivi ofisi zipo Raha Leo. Kijangwani tumehama kwa sababu ya kupisha mradi wa mabasi ambao unafanywa na ZSSF. Kwa hiyo ukienda Raha Leo tu pale, lakini vile vile tuna mawakala wetu. Hujachelewa mbona, kwa 65,000 tu za Kitanzania.
Jamani karibu, mimi naitwa Amina binti Mchezo. Sita kamili tutakwambia bye, lakini kwa sasa baki nasi.
Ni Jumanne iliyotulia, naamini tukiwa tuna furaha tele, tukiendelea na hizo shamra shamra za sherehe za miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar. Jana sote tulikuwa mashuhuda kwa ile tarabu maalum, tarabu ya mapinduzi tunaweza kusema hivyo. Mambo yalikuwa mazuri kule Golden Tulip Airport, na Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi alishirikiana pamoja na Wazanzibari, tukacheza tukafurahi katika ukumbi ule wa Golden Tulip kule maeneo ya airport. Ile yote ni shamra shamra za miaka hii 62 ya mapinduzi ya Zanzibar, na kila Mzanzibari aliinuka, hususan pale ilivyoghaniwa wimbo ule wa wakulima na wakwezi, wakwezi na wakulima.
Wakwezi na wakulima.
Kwa hiyo mambo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo ile isiishie pale, burudani bado zinaendelea. Leo kama DJ Amina ulivyowasikia Asha, leo tutaelekea kule kisiwani Pemba kwenye ile Mapinduzi Cup ikiwa ni fainali Azam na Yanga.
Fainali.
Lakini nashukuru DJ alisema hapa kuwa kombe hili linakuwa halitabiriki. Kwa hiyo wacha tushuhudie, tutakuwa na mengi ya kusema naamini kesho Mungu akipenda. Mimi ni TITA, lakini nikukumbushe tuwe mzazi, kama Disemba imemalizika, msisitize mtoto wako kuelekea skuli, msisitize mtoto wako kuelekea madrasa. Na kwa wale watoto wapya wazazi, tusichoke, tunafahamu ukimpeleka tayari shangwe, alitaka viatu, akataka mabuti huyo, alitaka begi, akataka container, vyote tumenunua, mabuku tukatia cover, tukatia stika, lakini ukimwambia mwanangu bismillah, shule ndo ile mama. Kwa hiyo wazazi tunakumbushana tusichoke, hata na sisi tulianzia huko huko.
Kabisa. Asubuhi tushakutana na kitu.
Naijua hiyo.
Labda Amina unakumbuka kama unaambiwa kesho skuli ulikuwa unawaza nini?
Kwani akili yako
Ushakaa we, unajua likizo ya skuli haitoshi. Umenivaa, lakini ukija ukaambiwa bwana kesho skuli.
Haitoshi.
unanuna bure bure.
Yaani hata kama nimekaa mwaka.
Hii ndio kesho hivi.
Kwani uko skuli hafi mtu?
Na utasikia wengine watasema, hey, leo hamna masomo, hakuna kitu. Jamani wanafunzi, skuli zimefunguliwa, vyuo vimefunguliwa, waende sasa.
Si kule shamba tulikuwa tunasema leo tunaenda kulimishwa tu.
Atalima nani? Nitatoka mimi na Amina hapa na Asha na DJ,
Tunaenda kufanya usafi tu siku ya kwanza.
Sisi tuliosoma mabanda ya ng'ombe kule, hizo deksi hazikaliki kwa mambo ya kunguru yale.
tukafanya usafi tena kwa kudeki
Wakati ule ndo madarasa yale. Sasa hivi unakuta vioo, maskuli nzuri. Wakati tuliosoma sema mabanda ya ng'ombe,
Sasa hivi raha bwana.
kabisa.
skuli za Shauri Mo, yani unakwenda ile skuli imejaa msitu, lakini yale madeksi mule kunguru. Na wakati huo tulianza kusoma sisi Zanzibar kulikuwa kuna kunguru wale wenye mabaka meupe.
Na panya.
Wale kunguru ni wanakula
DJ
na wakitoa ile mizigo yao kwenye madeksi wanafanana na njiwa.
wanaharibu
Sasa wakienda mara tatu mara nne hilo deksi halitizamiki.
halifai.
Umenifahamu? Kwa hiyo siku kama hii ya leo, wengi
Watu wanategea sana
Na
sana.
kwa siku ya kwanza.
skuli baadhi yetu tulisoma zile skuli zenye miti ya adhabu. Mnaifahamu miti ya adhabu?
Unajua ile.
Ile miti mikubwa inaangusha majani. Hata ukifagia dakika 0 tayari. Mara umemkera mwalimu, haya chukua ujiti katie maua au katie ile miti ya adhabu. Sasa chukulia skuli ifungwe hiyo miezi yote. Wala kuna baadhi ya skuli tuzipongeze, zina utaratibu. Wale wanafunzi wakubwa wakubwa mnaambiwa leo zamu, leo sijui form 4 gani, leo sijui darasa gani, yani mnaenda kupunguza kuweka ile mazingira safi.
Safi.
Lakini kwa zile skuli ambazo mwezi mwezi miwili miwili, leo kama ile miti ya adhabu ipo, leo wanafunzi mjitahidi. Mimi nilikuwa kawaida skuli zikifungwa zikifunguliwa, sivai uniform yangu mpya. Yaani ile siku ya kwanza mimi sivai uniform yangu mpya.
Wiki nzima.
Kwa sababu najua ni orientation, usafi, nini.
Kwa unaambia leo asivae uniform.
Ndio.
Kwa hiyo siku ishatulia, wiki ishapita, hapo tena ndo natinga bring bring.
Walikuwa msafi. Sisi tunasia tena leo magumu mapya hayo ndio tunaenda nalo sasa.
Kwa ile wiki uende nayo. Kwa sababu sisi ile nafunguliwa unapewa na agizo uje na jembe ile
Linachafuka. Haya.
Utavaa nguo mpya kweli?
utavaa nani fyagio.
Fyagio.
Unajua kwamba unaenda
Fagio lazima.
Lazima.
kufyagia, unaenda kulima, maana unaikuta skuli msitu mpaka dirishani unapenya.
Sasa hivi unakwenda skuli majembe yapo, mafyagio yapo.
Kwambia.
Usikisi kwamba sijui lete
Kila kitu kipo.
Kwanza sasa hivi huendi kulima.
fyagio.
Kabisa, pa kulima mote, yani mle maeneo ya
Pa kulima hamna.
Hamna.
Unaingia kwenye darasa mnahisi
skuli ametiwa tarati.
Umeona?
Haya, unalima nini?
perfume.
Wasome tu.
Deksi watu wawili tu mnajienjoy. Deksi watu watatu hivi si wanne. Wakati
Father, utamani kurudi miaka kidogo tukaingia
hata siku saba
Hiyo ukilipata deksi huko
darasani. Si urudi
mimi tena na hizo haziji tena.
darasa form 4
Kweli.
Unajua ndoto za Alinache nirudi huko.
si hizi raha wanazokula watoto wetu.
Hata siku saba.
atakosa ya ukubwani.
Hatari kabisa.
Maana umesikia kesha yaona ya ukubwani matamu.
Ushatoka mpango kutoa makwaju na kaka uje na skuli ni ya nini?
Kwa hiyo ya utotoni hayataki tena.
Hayataki tena. Ila raha sasa hivi elimu wanayoipata kila kitu.
Haiwezekani. Ujaenda skuli. Wewe.
Hatari kweli kweli.
Shida kweli kweli jamani. Biasha twenzetu.
Kwani Hadija ushamaliza?
Mimi nimeshamaliza.
Dija amemaliza.
Haya bwana, kwanza nikupeni salamu zenu wanachapuo wote kutoka kwa babangu mzazi.
Mashallah. Baba yetu anasema.
Kasema jana kipindi kakipenda sana, maana ndo kakitulizia maana yake. Anaambia bwana, kipindi jana nimekipenda sana, hasa mlivyomweka Shehe Abedi Amani Karume. Nimekipenda sana mpaka leo ananiuliza vipi leo atarejewa, anaambia jana mapinduzi tu lakini usijali, vitu vizuri leo vipo. Haya, mimi naitwa Asha Hamadi jamani, mama mipango mwenye mipango yangu mjini. Naishia hapo. Aona nataka upango Hadija.
Mipango wao natupanga humu ndani, tunashukuru kwa vizuri.
Maana yake Hadija anapenda kupangwa. Nikisema mama mipango yeye anapenda kupangwa.
Na nikipangwa napangika.
Upinzani jamani. Upinzani jamani haupo katika vyama vya siasa pekee wala katika timu za mpira ama ukewenza.
Mpira.
Lakini hasa hata katika maisha yetu ya kawaida upinzani upo. Na unaweza kuwa na mtu mpinzani wala wewe mwenyewe hujijui kama huyu ni mpinzani wangu.
Ndio.
Hasa pale mtu anapokuona wewe unafanya mambo yako kimaendeleo, unaendelea vizuri, anaanza kuchukia bila sababu za msingi. Maneno yamekuwa mengi ukifanya biashara zako. Kwa biashara gani, kwa nguo gani anazouza jamani? Nguo za 2020 atuletea 2026, lakini ukiangalia maneno yake anasema zile za 2020 watu wanang'ang'ania hawajazipata, wanasema. Mtu akisema maneno mengi jamani, mjibu kwa vitendo. Maneno hayafai. Na asilimia kubwa ya watu wanaosema sana Utekelezaji unakuwa zero. Kwa hiyo wewe acha mtu aseme chochote anachojisikia kusema, lakini wewe jibu kwa vitendo, angalia malengo yako, nataka nifikie wapi.
Asante.
Achana na watu wanaosema maneno hata kwenye kanga yapo. Na siku hizi hata katika hizi mabango yetu ya status WhatsApp yapo.
Asante.
Kwa hiyo usishughulike na maneno, kwa sababu yeye anayezungumza na kusema hakusaidii kwa chochote, kwa lolote, hatoi hata shimia yake mbovu kuja kukusaidia katika biashara yako. Angalia malengo yako, nini unataka kufanya, usisikilize maneno ya watu. Naam.
Nakubaliana naye mama mipango. Lakini hiyo mipango mara nyingi inakuwa fursa kwa yule ambaye ameweza kupata hiyo mipango. Wengine wanakuwa na mipango lakini hiyo mipango yenyewe hawajui jinsi gani vya kuitumia hiyo mipango yenyewe.
Kuitumia.
Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu anasema sana, umenifahamu, na akawa anabeza baadhi ya vitu vingi sana, lakini wewe ichukue hiyo fursa ya maendeleo, usijali, naongezea tu, umenifahamu, yani usijali wewe ukisema ujue kwamba hiyo na kusema basi kuna kitu yeye hana, umenifahamu eh?
Ndio.
Na kwenye dunia bila kusema huwezi kwenda, umenifahamu, lazima usemwe uweze kwenda.
Kabisa. Kabisa.
Kabisa.
Na ndio maana unakuta kwamba kuna ofisi mbalimbali zimewekwa kwa ajili ya utekelezaji ya hayo. Mimi naitwa DJ Faza Baba ama DJ Zanzibar nzima. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, bado tupo tunamalizia sherehe za Mapinduzi. Habari kubwa sasa hivi kule kisiwani Pemba, watu hawaamini kwamba rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amenunua tiketi zote za fainali hii ya Mina Mchezo. Unayo hiyo habari hiyo?
Naye kabisa.
Umenifahamu eh? Kwa hiyo kama ingalikuwa kuna kiingilio kule Pemba shilingi 10,000 10,000, kwa ninavyoijua Pemba na leo uzinduzi unazinduliwa pale Gombani. Fedha ngapi zimeingia katika ule uwanja? Lakini Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema bwana, hizo tiketi wekeni pembeni, watu waje kutizama bure.
Bure.
Hivi visiwa ni vya kwao, mapinduzi haya ni ya kwao. Yaani ni watu waingie kiingilio? Kwa hiyo hiyo ndio habari kubwa siku ya leo kwenye Mapinduzi Cup. Kwa hiyo Yanga FC, Yanga da Africa. Nasema Yanga FC maana Azamu kidogo nayo imenikaa rohoni. Umenifahamu bwana?
Yanga da
Basi
Na Azam FC.
Afrika.
utarambaramba.
Umenifahamu bwana eh? Ramba ramba hawa. Umenifahamu? Leo wanakuja kuharamisha watu.
Watarambwa.
Sijui vipi umesema?
Watarambwa. Leo watarambwa.
Kama wataramba basi wataramba wao. Umenifahamu eh? Tutakutana pale dakika 90 zitaongea. Jogoo la shamba haliwiki mjini.
Alafu uzuri wa hizi timu zilizokutana zote zina historia nzuri na kombe la mashindano, maana wote wameshalibeba, wameshakaa nalo vizuri tu.
Hata Simba kashakaa nalo.
Yanga amekaa nalo vizuri. Sasa hebu mimi nazungumza
Tunaangalia wenye fainali.
Kwa sababu ukitoa historia hiyo nzuri hata Simba amekaa.
hebu subiri huyu
Ngoja mimi ni Yanga damu, lakini hata Simba umenifahamu wanayo hiyo historia. Kwa hiyo ukizungumzia hiyo historia hiyo, hata Mlandege amekaa nalo.
Mwembe Makumbi.
Usiwajue, muulize Pondeza.
Maana mimi nazungumzia walioko uwanjani leo, wote kombe ni lao. Unajua hiyo, wote kombe ni lao. Azam la kwao, Yanga ni la kwao.
Nazungumza vipi? Sawa sawa.
Sasa huyo Simba nani kaingiaje hapa?
Tayari nao wameshachukua. Kwa hiyo kama unapotoa orodha, ngoja sikia.
Kaingiaje na hatupo mbugani?
Umesikia Dija?
Simba ametoka muda tu, Simba ametolewa.
Nasema vipi? Unapotoa historia ya unapotoa orodha ya makombe, unatakiwa utoe ile orodha.
Sijatoa orodha. Kwanza, sijatoa orodha ya makombe. Nielewe, sijatoa orodha ya makombe. Sijamtaja hata Simba hapa. Simba kafungwa.
Porini ha?
Jamani, sisi tunawakaribisha sana.
Chapuo.
Huyo ndiyo DJ Father. Kima Haji mjini bila mtu pale.
Mkono wa dhahabu.
Kabisa kabisa.
Na maisha yote unaambiwa dhahabu haichafuliwi na tope.
Umeona
Mashaallah, umelijua hilo mama eh?
eh? Tena we bora
Lazima itang'ara
Wewe
usinge
tu.
kweli mama mipango.
usimalizie.
Jina
Hata
Chapu.
limekubaliwa.
Yaani dhahabu uitie kwenye tope, uitie popote, inabaki inang'ara
Jimwamba 5 hapa. Vile vile
Naitang'ara tu.
vile vile kabisa.
ubora wake.
Itie kwenye lami we.
Ndio maana namuona DJ Father hata umfanye
Sio maana
Anakonekwa.
hebu muangalie kule.
Anakonekwa.
yaani ndio maana naambia mama mipango hujakosea.
Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Si mchezo.
Ha?
Tena hatari.
Hujazima hiyo, hujapita dukani hiyo, hujazima.
Hatari baba.
Nashepa kwa zima mimi.
Kuna shati moja sijaliona mpaka Father subiri baadaye tutaongea.
Nashepa kwa zima mimi.
Father baadaye tutaongea. Jamani. Jamani leo raha raha, mida ikifika sisi tunaenda zetu kule Gombani. Lakini sasa tupo katika mikasa Uswahilini. Father jana anasema kuna watu bwana wana tabia si nzuri na lazima tuyazungumze haya.
Lazima.
Lazima manake kiubinadamu inakuwa yani mpaka unajiuliza inakuwaje? Kuna baadhi ya watu hivi tunavyozungumza. Na baadhi ya watu tunavyozungumza inakuwa ni shida kweli mtu kuitikia hata yeye kuitoa. Nini salamu? Kuitikia hata yeye kuitoa salamu. Na unakuta ni kitu kidogo tu lakini kina baraka kubwa.
Kweli.
Mpaka kwenye vitabu vya dini zote kwenye masuala ya salamu jamani yametajwa.
Na tunasisitizwa.
Tusalimiane. Au vipi Father? Tusalimiane. Unasalimiwa, inawezekana usiitikie. Wewe kuitoa pia ngumu. Unataka nini tena wewe kwenye maisha haya Father? Kuitikia salamu hutaki. Kuuliza watu salamu huwezi.
Anachokitaka hakijui.
Ala hakijulikani.
Hiyo ndo mada leo.
Hii ndio mada aka. Hii ndio mada leo hii. Na jana wewe pale ulipoanza kusema kwamba kuna watu jamani sana, nikamwambia Father hii twende pamoja hii.
Atafute dunia yake yaishi.
Kwa sababu sisi haya masuala ambayo tunazungumza, masuala ambayo tunaishi nayo kwenye jamii.
Ndio.
Kuna watu baadhi yao Asha, Dida pamoja na DJ Father wanajulikana hata mitaani. Hata mitaani wanajulikana. Mtu fulani.
Mr. Bubu na Mrs.
Uipate salamu yake.
Kwanza hiyo ukisalimiwa tuseme wewe anakuambia
Bubu.
Kakutwa na nini?
umesalimiwa na yule. Watu wanashangaa. Au ukimsalimia yeye amekuitikia, mtu anashangaa hata ile kuitikia.
Kweli. Inakuwa shida.
Ile salamu, yani yoyote kwa vyovyote, kwa sababu salamu ziko za aina nyingi. Unaweza ukamuuliza salamu alaikum, asiitikie.
Habari.
Habari za asubuhi, umeamkaje, mambo.
Mambo.
Manake mtu unabadilisha mpaka
Zote.
Yaani Amina mchezo hiyo mada mimi nilikuwa sijui hii leo alfajiri hii nimechambwa hii.
salamu.
Umechambwa nana?
Ngoja kukwambia bana. Kuhusu hilo swala unalolizungumza hili.
Chapuo.
Jamani wapo tena wakati mwingine yakiwakuta mtu unashindwa hata kurudi kule ulikoacha kutoa salamu. Na yawezekana unaingia kwenye mtaa wa watu mgeni, unaingia unawakuta watu wana utaratibu wao mzuri, basi unajipitisha tu huyo, unaenda wapi ndugu yangu? Salimia ili akikukuta upate kurudi usaidiwe.
Kabisa.
Watu hatusalimiani.
Sio lazima.
Amina, mie kuna mtu ashanifika hiyo.
Kusalimiana? Salamu muhimu.
Shafahamu eh?
Kwanza mnaanzaje kupata mazungumzo? Hivi mnaanzaje?
Bila salamu.
Hivi umekuja tu nipe bwana, unipe, nikupe nini?
Hebu mpe mfano hai.
Nikupe nini?
Hata hiyo ndoa imeanza na salamu.
Salamu. Wewe umeenda nakuoa, unanioa wapi?
Lazima.
Nisalimie basi. Nakutaka haiji tu.
Hatari.
Father.
Chapuo.
Yaani unaenda tu nakutaka aka wewe bwana umerogwa.
Mimi sikuwepo.
Mbona umeingia huko haraka haraka?
Mifano.
Ili watu wafahamu pesi.
Sio kutaka masala ya kutaka mambo mengine.
Lazima
Subiri watu
Twende kwenye hili swala la salamu.
Ili watu wafahamu vizuri.
Dilo unasema?
Ili watu wafahamu vizuri. Ndio maana tukatoa huo mfano. Hata hiyo ndoa, hata hiyo mapenzi ambayo watu wanaringia nayo yalianza na salamu.
Salamu.
Yaani kila kitu salamu. Amina, kuna siku nilikaa nje, unajua sasa hivi mjini joto.
Mjini joto.
Mjini joto. Nikishapata AC la studio hapa, nikishaenda zangu ndani.
Ukitaja mjini joto Father nakumbuka.
Hapa asubuhi nishapata studio nini AC la studio.
Father ushamhamisha.
Nikirudi zangu nyumbani napigwa na upepo wa feni, ushanipata nataka na upepo wa nje. Lazima nje ukae upate upepo kidogo.
Fresh air.
Upate.
Kabisa.
Watu, kuna siku nimekaa napata zangu upepo, kuna mtu kapita. Hata salamu kashindwa kusalimia. Yaani hata ile dada anti kashindwa. Lakini na mimi ala sijamwambia chochote.
Mara hajakuona wewe.
Alikuwa kaniona vizuri sana maana yake na macho mpaka tumegongeana hivi.
Mlionana.
Ushafahamu ehe?
Mlionana.
Tumeonana kiufupi.
Kapita zake anachokoroa simu yake mwenyewe, kumbe anaenda sehemu haijui. Ushafahamu? Maanake anaringiana simu yake, anajua hapa mimi nina simu yangu, nitafika kwa simu. Wakati mwingine simu pengine ule unampigia simu umezima chaji.
Hapo.
Haipatikani, mambo ya mitandao. Basi kafika pa kufika, alafu anarudi nyuma ananiulizia, anti samahani, nikamwangalia.
Bila samahani.
Anti samahani, manake namuulizia mtu fulani, nikamwambia simjui. Na alikuwa jirani yangu hivi na hivi.
Sasa
Huyo ungemuitikia tu alaikum salam.
Ushafahamu? Jirani yangu hivi, huyo anayemuulizia ni jirani yangu hivi na hivi.
Mwenzangu na mie? Mimi simbakishi.
Lakini nikamwambia simjui kwa sababu kashindwa kupita pale na salamu.
Kwa hiyo amekuja kutoa salamu kwa sababu ana shida.
Salamu yani anajibabaisha na kuambia uso mdogo kama Piriton sio vizuri. Yani hata kama tuseme
Jamani Kipirito.
Ndo ndogo eti DJ.
Mama mipango sasa una kera.
yani hata kama DJ Faza wana, hata kama mtu humjui ama unamjua, ukipita lazima watu wanapunga upepo wao nje, umsalimie, kwa sababu unawezekana sehemu unayoenda unaijua pia, lakini njiani unaweza kukuta na tatizo, pengine yule ambaye hujamsalimia akakusaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini wewe ushapita umefikwa na tatizo. Mimi nitakuwa na moyo wa kukusaidia wewe. Salamu tunaona ni kitu kidogo, lakini kina maana kubwa sana.
Watu wazima wanakuambia salamu ndo kinga ya njia, lakini ile ndo kila kitu, kwa sababu leo umekiuka kikundi cha watu, umemkiuka mtu ukumsalimia. Hiyo kuwa uko unakoenda usifike, usikujue, ayo dogo, kuna kuanguka. Sisi ni pumzi tu hizi zinazotuada.
Ndio hayo ndio yazungumzia.
Kwa hiyo yule yule ambaye na udesturi uko hivi, tufahamu unapopita sehemu ambayo watu wapo, wewe mpita njia ndiye unaostahiki kutoa salamu, sio yule aliyekaa. Aliyesimama ndo anotakiwa kumpa salamu aliyekaa au mpita njia. Sio wewe useme na mimi nikipita siulizi, haiwezekani.
Sasa wewe unapita uulize vipi?
Manake wewe unaopita ndo unauliza watu, jamani, hali wazima hapo, watoto hawajambo. Mbona mabibi na mababu zetu walikuwa ni desturi tu. Tena kuna za asubuhi, za mchana, za kutwa. Mmeshindaje? Mmeamkaje asubuhi? Hii imekuwa sasa hivi, yani tunaondoa hata zile silka tamaduni zetu. Ni mambo madogo tu ambayo yanaleta mambo madogo lakini yana ukubwa wake. Ile salamu ndio inoleta ukaribu, ndio inoleta upendo, ndio inoleta mapenzi.
Upendo.
Na usimjue, na wewe usiomjua ndio unaotakiwa umsalimie, si ndio humjui?
Kabisa.
Usiseme mimi mpaka nimkute Amina namjua, DJ Faza, Asha ndo nimsalimie. Huyo ambaye humjui, Hayu, hebu tuangalieni wenzetu wageni jamani. Wanajua sisi lugha ambazo wanazungumza wao, lakini mtu akikukuta tu hello, hi, nini, jambo, salamu.
Utasikia jambo, jambo.
Ndio.
Inakuwaje sisi tamaduni tunazitupa?
Tena lazima watakuuliza.
Ekesha tena hapo hapo majitu mazima na mambo yao hatusalimiani. Ekesha mtoto mdogo eti hey, vitoto vya siku hizi havisalimii. Wewe mtu mzima unashindwa, wale wanatuangalia sisi.
Wanakopi kutoka kwetu. Hadija, unajua kitu kimoja hapo umezungumzia kwamba ukipita sehemu kuna kundi la watu au kuna watu wasalimie. Inawezekana sehemu nyingine unaweza ukapita watu wakakujua, sasa sio tabia yako kusalimia, wakakusalimia wao, wao si ndio wamekaa kitako. Unapita Hadija hujambo, pia huitikii. Unataka nini jamani?
Unataka
Kusalimia ushindwe, unasalimiwa wewe unashinda. Alafu watu wengine wanafanya shindi, unajua?
ile kwanza ile ni shindi. Ile mtu anakukokomeza nayo, maana yake anakuambia kikawaida ukipita kwenye watu usalimie. Basi kama huwezi kusalimia, hutaki kusalimia, unda dunia yako uishi peke yako.
Basi tunakusalimia sie. Basi.
Haya.
Wapo.
Mmemaliza.
Mie kwanza hapa nishasalimiwa na ule dada alopiga simu juzi. Kaambia DJ Faza salamu alaikum.
Makubwa.
Wa alaikum salam.
Saa ngapi unakuja Pemba?
Wa alaikum salam.
Na mimi mara nyingi nikianza hapa huanza salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Hizi ndo salamu ambazo hata katika vitabu vyetu vipo, lakini sio katika kitabu cha Kiislamu tu, hata katika vitabu vya dini nyingine
Tofauti.
inahamasisha salamu. Umenifahamu eh? Kwa hiyo salamu ni kitu kikubwa, lakini kinatoka mara moja tu.
Kabisa.
Umenifahamu? Alafu sekunde tu habari yako basi umemaliza.
Sekunde wala utumii nguvu.
Umenifahamu?
Hutumii hata fedha.
Mimi leo sipingi mada, nakubaliana na nyinyi. Kuna baadhi ya watu, umenielewa eh? Wana swala hilo wenyewe la mnato, sijui kujiona kwanza. Unajua kuna baadhi ya watu wanajifanya, kuna baadhi, mimi nasema kuna wengine usiombe watu wapate viji vyeo fulani. Tusipinge pinge pembeni. Kuna baadhi ya watu wengine wakishapata vile viji vyeo vile, Yaani wewe unamsalimia kwa nia njema, wewe unaona yeye kwake unajipendekeza.
Au unataka kumuomba kweli?
Umenifahamu? Au yeye akipita anakuta watu pengine wamekaa, yeye tena ndo bosi, yeye pengine ndo yeye kutoa ile salamu alaykum jamani, sasa kwake yeye ngumu.
Mm.
Haiko hivyo. Salamu iko katika neema yako wewe. Unaposalimiwa unapata baraka.
Kabisa.
Na unapotoa ile salamu unapata riziki.
Mm.
Umenifahamu bwana? Lakini unamkuta mtu ananyata, na kama wakati mwingine sasa usije ukaomba umefanya kitu, umefanya kosa, kakuta pengine ofisini, asianze na salamu alaykum.
Mm.
Umenifahamu?
Mm.
Moja kwa moja hivi, sivyo. Hii salamu ina neema zake. Kwa hiyo mimi nakubaliana na nyinyi, hili swala lipo.
Kabisa. Tunatakiana amani. Mm.
Umenifahamu? Mtu ataka, unaambiwa kabisa mtu atakama katika nafsi yako humpendi. Binadamu sisi tumeumbwa, sitegemea utapenda kila mtu.
Mm. Ndio.
Humpendi, lakini lile swala la salamu, kama umeonana uso na macho, amezungumza hapa mama Mipango, umenifahamu?
Lakini salamu. Mm.
Kaonana naye macho kwa macho, macho kwa macho.
Mm. Macho kwa macho.
Wakati mwingine yale macho anazungumza. Haya, hujasalimia, umejikwaa ngwi chini.
Mm. Tena.
Unaenda kuzungumza, mimi unataka kijicho.
Kijiji.
Umeona? Lakini kumbe ule wasiwasi wako mwenyewe na ubabaishi wako mwenyewe.
Mm. Ndio. Mm.
Ulokudondosha.
Umenifahamu? Kwa sisi wanaume tupendelee sana kutoa salamu, kwa sababu pengine mashallah Mwenyezi Mungu ametubariki, tuna wakati mwingine tunapenya penya kwenye mitaa mingine.
Mm. Na ndio.
Unakwenda unakuta sehemu watu maskani wamekaa, wewe unapita hata salamu huna,
Mm.
Kama dudu, kama dudu.
umeumwa, nani atakaye kubeba?
Ndio.
Umenifahamu?
Mm.
Kuna watu wanakaa katika majumba humo, yeye ndo yeye ndo yeye tu.
Mm.
Umenifahamu? Akishaingia na kijiburudani kigari chake hicho tena,
Mm. Gari chake tena.
Kamaliza.
kaingia ndani katoka, watu wote tena jirani, hana time nao, kisa yeye ana uwezo.
Mm. Hasalimii. Na mtaa mzima wanamjua.
Haitakiwi.
Mm.
Umo kwenye mitaa kuna
Umeelewa?
Mm.
Umenifahamu bwana?
maikulu huko.
Unatakiwa kwamba hata kama huna kitu, una siku unatakiwa hebu ngoja mimi leo nitoke niende hizi maskani za vijana.
Mm.
Kuna vitu pengine utavipata vinakuhusu wewe.
Kabisa.
Umenielewa?
Mm.
Kweli.
Huo ndo utaratibu ulivyo. Jichanganye. Kwani ukienda kujichekesha vipi hali safi salama wazipo vipi
Mm.
Umepungukiwa nini?
unatafuta njia unaondoka. Lakini kitu kikubwa ulichokuwa unakitengeneza wewe ni umoja.
Mm.
Salamu ni kitu cha umoja. Salamu ni neema.
Kabisa. Mm.
Salamu ni vitu ambavyo vinatoa watu kwenye nafsi. Umenifahamu? Mimi nishawajibu baadhi ya watu. Nishawarekebisha mimi.
Mm.
Mtu anakuja tu from nowhere, DJ Faza sio hivi na hivi. Alaikum salam.
Ndio.
DJ hiyo kweli.
Eh.
DJ Faza hiyo anayo.
Mimi sikuwekei.
Eh.
Hiyo anayo ya ukweli sasa.
Wa alaikum salam mama.
Mm.
Vipi?
Usipomsalimia anakusalimia yeye.
Salama. Wazima.
Tena kijuso
Wazima.
Mm.
kiduchu.
Unamrekebisha mtu taratibu. Siku ya pili akikuona yule.
Taratibu. Ataanza salamu.
Anajua.
Anakusalimia.
Akikuona tu anasema mimi nikienda pale kwa DJ Faza pale bila kupeleka salamu, pale nitanyambwa.
Mm.
Umenifahamu? Leo asubuhi mimi nazungumza kitu really, wallahi billahi talai. Na ametoka nimemkuta jirani yangu anafyagia pale pale. Sasa hizi salamu alaykum vipi? Salama salama. Baba yangu hivyo unavyofanya sivyo.
Anakwambia. Mm.
Mimi uniamkie, mimi mkubwa wako tu. Umeona?
Mm.
Nimepeleka salamu, lakini licha ile salamu mama hakuridhika, na ukiangalia lile jambo ni la kweli.
Mm. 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 Anahitaji na shikamoo.
Na shikamoo, mimi mama yako.
Mm.
Ada hiyo.
Nikazunguka zunguka kwanza.
Mm.
Ukachekecha.
Nikavuta vuta muda ule.
Eh.
Nikamwambia mama shikamoo. Marhaba, mimi mama, mimi uniamkie.
Umeona sasa alivyofurahi?
Lakini tukija Zanzibar, umenifahamu, baada ya salamu aleikum
Mm.
Inatosha.
yani ndo mtu tena ndo hapeleki shikamoo kwa mzee.
Mm. Tena sasa hivi hata vitoto vidogo.
Salama ewa, salamu aleikum ni salamu alaikum.
Mm.
Lakini kama kuna mkubwa basi peleka shikamoo.
Mm. Eh.
Zamani tulikuwa tunamkiana cheichei.
Mm.
Sasa hivi cheichei imeondoka ondoka, si sikisikii sana. Lakini kisiwa cha Unguja Zanzibar ilikuwa wakati huo ukija hapa cheichei.
Ah, sasa hivi ipo kwa ubabaishaji tu, maana utaona mtu mzima chechei anakuambia wewe mtoto mdogo chechei.
Cheichei. Hii ndio ilikuwa shikamoo ya Zanzibar sasa toka mwaka 1964.
Mm.
Cheichei.
Chechei Zanzibar.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi mara nyingi watu kama hawa wapo, tena wapo wengi.
Mm. Wengi na mitaani kwetu mpo.
Umenifahamu? Sio mitaani, humo ofisini pengine tunavyozungumza humo.
Mm. Eh, wapo kabisa, sehemu zote wapo.
Wamo.
Unamkuta mtu anapita anakuona wewe kama kidagaa, sijui anakuona yani
Tena mwingine ukitoa ile salamu huku unatabasamu, basi yeye anahisi kama labda unamuudhi au kama unampotezea muda.
Kama umemuomba cha mchana
Wengine tumezoea jamani kusalimia, hatuhitaji kitu chochote kutoka kwenu.
baada ya kuitikiwa hizo salamu zetu,
Jichanganye.
Yaani sisi muitikie tu salamu, hatuhitaji chochote kutoka kwenu.
basi tusharizika.
Na sisi tuliokaa na mababu, mimi babu yangu aliwahi kunifundisha kwamba ukishahisi Amina mchezo kwenye nafsi yake hakupendi, umenifahamu?
Basi habari.
Wewe usimuonyeshe hivyo. Wewe unatakiwa kila siku umsalimie mpaka yeye atajiuliza, huyu mimi jitu silipendi, lakini lipo likiniona tu
Na ndio na linasalimia.
Hajijui.
salamu alaykum. Toka ulipokuwa unailikia alaykum salam. Mwisho wa habari kuna siku wa alaykum salam.
Unacheka mwenyewe.
Yeye ataanza vipi hali?
Ile vipi hali?
Mzima.
Kidogo kidogo umezungumza hapo, umenifahamu? Huwezi kumtaka mtu bila salamu.
Salamu.
Amina mchezo salamu alaykum. Dida salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mama mipango.
Tena unaleta mengine.
Umenifahamu eh? Kwa sababu unapoipeleka ile mbao umefungua ufunguo, pengine kwenye nafsi yake anasema huyu mimi akinisalimia tu naye.
Na wengine wanaanza salamu.
Chapuo alikuwa anasubiri salamu tu.
Hebu tena.
Umenifahamu? Pengine kakaa pale katega pale, Abi Amina anajipitisha hapa.
Tena. Na oh.
Asalamu alaykum DJ Father. Wa alaykum salam.
Waalaikum salam.
Umedondosha 10,000 yako hiyo. Pengine kumbe hata hujadondosha na wewe iko wapi? Ulipokuwa una njaa tena.
Jamani, tupigie simu tuzungumze kwa pamoja kupitia 0778365656.
Hatari.
Tupigie simu tuzungumze jamani, salamu. Na mpaka tunalizungumza hapa limekuwa too much. Lipo limezidi.
Yaani unaomba too much pilipili.
Too much pilipili. Kachumbari hatari. Halo.
Hello, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Walize kwanza wanatuona huko.
Nzuri za studio.
Za studio nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Haya, mimi naitwa Haloji au unaweza kuniita Mama Lauhin, niko Foni Bondeni.
Unatuona live huko.
Huku wapo, hata hapa jirani yangu mimi ninaye mmoja mwanamke na mmoja mwanamume.
Ah, jirani bubu hao.
Yaani wapo wao kama mabubu. Maana mimi wakati nahamia huyo bibi mimi nilifikiri labda ni kiziwi kusema kweli. Kwa sababu nilikuwa nikimsalimia naona kimya. Yeye hasemi chochote, namuona vile akipita pale kwangu kama mdudu fulani. Nikawa nasema huyu kiziwi au vipi? Nikamuuliza mtu kuna siku, vipi yule bibi pale yule kiziwi eh? Mbona ningemsalimia haitikii? Hapana, si kiziwi yule, anasikia vizuri. Tena anasikia vizuri. Maana mambo ya umbea anayafanya, lakini vile ndo alivyo yule, anajifanya hata ikutika.
Jeuri tu.
Nikasema au anaona kama labda nikimwamkia shikamoo nampuzisha, lakini mtu mzima.
Kibao kimoja.
Nikabadilisha la nini salamu, sasa akipita namsalimia salamu alaykum, pia haisikii. Nikasema huyu mtu vipi? Basi tumekaa kama miezi fulani hivi, nikamkuta dukani, kuna duka la jumla kanunua vikorokoro vyake chungu nzima pale, mafuta, maana afanya biashara, anafanya bajia vinini, vile vikorokoro vyake vile hawezi kuvibeba, kanjia nisaidie.
Ucheke tu.
Mungu akanambia hebu tuanze tuingie ndani, lakini mimi nikaona vibaya kwa sababu mwanamume yeye, lakini mimi ndo mwanamke nakaa Kiamboni, mara utakuja sema vibaya tena utaonekana ndo najiona. Nikamwambia mume wangu mwache tumsaidie, tukamsaidia tena. Mume wangu nikamwambia tupeleke mpaka kwenye nyumba yake, manake kwake kwa mbele, unapita kwangu kwa nyumba ya tatu ndio kwake, tukampeleka mpaka kwake. Lakini nikadhani labda atajifunza. Wallahi mpaka leo ukimsalimia kama mdudu haitikii vile biashara matatizo
Aka ana maradhi.
Hana moyo.
Kuna inawezekana ikawa kuna watu wana maradhi haya.
maradhi si kweli kama na maradhi, si kweli. Mbona yake anajua biashara anafanya, mbona kama ana maradhi singejua atafanya biashara.
Hataki salamu tu.
Anayo sio tabia. Na kuna wengine sasa, wao ndo hao, baadhi yao wao salamu zao wewe ndio kila siku umsalimie yeye tu, wengine hao pia wapo.
Wapo.
Yeye hawahi kuanza yeye, wewe uanze wewe kila siku kakukuta umemkuta, lakini lazima uanze kwa kuanza, yeye hakusalimii.
Sawa sawa.
Na wengine na ukimsalimia salamu moja tu hawezi kukurejeshea. Asalamu alaykum, alaykum salam, kamaliza.
Kweli wapo
Ukimwamkia shikamoo, marahaba, kamaliza. Za asubuhi nzuri, kamaliza.
Kamaliza.
jeuri tu.
Tena wewe ndio umemuuliza kwa shauku, unatarajia atakurejeshea, Na wewe umrejeshee wengine.
Lakini Mpiga nyingi yule tu peke yake.
Utakamwambia za asubuhi ndo kama akakuambia nzuri, kamaliza tena na ile nguvu inakushuka kumwongezea ile jingine.
Haya, asante, tunakushukuru kwa mchango wako.
Kwa hiyo watu wajirekebishe jamani, salamu inatakiwa kwa sababu binadamu tunapita mwingi, tunatembea mwingi, tunazunguka mwingi.
Ni kweli kabisa, asante. Asante sana, shukran.
Na nani samani. Amina mchezo, Amina mchezo.
Awe elekea tu.
Afadhali ya huyo ambaye salamu aleikum, wa alaikum salam.
Kuliko na kunyamaza kimya.
Anaitikia. Umenifahamu eh? Tena yeye ika vizuri. Umenifahamu? Kuliko yule ambaye unamsalimia halafu haitikii chochote.
Hello.
Hatari. Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Njema, si za kwenu hapo.
Za kwetu nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Faida ya sauti ya Pancho B hapa, pande za Chumbuni, si wao kijuma cha mchamo hapo.
Kabisa, hebu tuambie, tuzungumze kwa pamoja.
Haya, asante sana, tuingie moja kwa moja. Unajua walio wengi kwanza hawajui labda maana ya salamu. Kwanza salamu ni kutakiana amani, lakini kuna watu wengine kapengine wanamsikia mimi nikimsalimia nasaidia nini, au yeye asiponisalimia nasaidia nini?
Kabisa.
Hapa vile vile hawajui. Kwanza hiki kitendo cha salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, tayari thawabu 10 10 hapo, thawabu 30 unaziweka pale, lakini watu sasa hii hawarijui leo hii. Unaona, na kwanza hii salamu pia vile vile ina adabu zake. Kwanza inatakiwa aliye yani mwanzaji sasa anatakiwa ni bora zaidi, yani yule aliyekaa amepita njia anakusalimia aliyekaa. Halafu vile vile yani naweza kusema nani mdogo vile vile anatakikana amsalimie mkubwa, halafu mpita njia ndo amsalimie.
Mkubwa.
Hizi ndo adabu zake. Lakini leo hii nikimsalimia namsaidia nini?
Okay.
Namsaidia nini? Watu wasichokijua, lakini sababu ya kutakiana rehema kunatakiwa baadhi ya watu maana kuna watu hawataki hata ya mambo ya salamu.
Sasa.
Asante, asante sana tu.
Haya, kuna wengine watasalimiwa sabali hii wao.
Haya, asante sana, tunakushukuru. Utapokea simu mbili za mwisho. Huyu hapa. Hello. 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 Halo.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Karibu. Nani mwenzetu, uko wapi?
Jasani Mwembeni.
Haya, karibu sana.
Mimi nasema hivi salamu hizi. Niko Mwembeni.
Karibu.
Haya, mimi nasema kuhusu hizi salamu hizi. Mimi na jirani yangu anakaa Maungani. Halo.
Tunakusikia, tunakusikia.
Tunakusikia.
Haya, mimi na jirani yangu anakaa Maungani. Huyu ni jaji wa mahakama. Haya, naongea jirani wa huyu ni mfanyakazi wa mahakamani huyu bosi. Sasa humo kwenye nyumba yake humo. Sasa humo ndani ya nyumba yake mna mfanyakazi, mna mkewe, lakini toka wamehamia huu mwaka wa pili hawaulizi hali watu hao, hawajui watu wao wamo ndani, wanaingia na gari, wanapiga mahoni, bosi anafungua mlango, akifungua mlango anaingia ndani na gari, akitoka anatoka na gari. Hasa kuna siku vijuzi milango imejifunga ndani kwake na mfanyakazi kalala, wakapiga mahoni, wakapiga mahoni, mfanyakazi amelala. Kuna mtoto wangu anacheza nje. Katika kucheza nje akamwita Anwar, Anwar, njoo, akampandisha ndani. Panda, akaingia ndani, ingia vyumba vyote mpaka chumbani kwangu. Mtoto akaingia chumbani. Kuingia chumbani akamkuta mfanyakazi amelala, akaambia yeye, dada, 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 unaitwa nje, kuna baba yako, kafungua mlango. Kashtuka mfanyakazi. Sasa kama si yule mtoto wangu na yeye jeuri zake za kijinga kwa alipohamia, hana jirani, hana chochote, ustaarabu uko wapi hapa?
Hapana, mtihani.
Mtihani.
Ndio hicho nilichokuwa nimekizungumza.
Kwa hiyo heri ujumbe wangu, heri panjia pajero kuliko jirani akana kero kama hivi.
Asante.
Hatari.
Tamu hiyo.
Asante sana, tunakushukuru.
Hatari, hatari.
Hatari. Simu moja ya mwisho. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hali yako?
Nzuri, kunazungumza na mama Sabri Meli mnejia ya uzu.
Haya, tuambie.
Bwana wano watu ngasijui tu watendejaje. Maana mimi wano na jirani yangu kesa mwanamume mzima.
Sio kipande.
Hana mtu mdogo wala hana mtu mkubwa. Maana juzi wala wana akele nje. Wavyo vita wakapita kwa heshima zote na wakamsalimia. Basi jawabu lake kana hao mnasalimia mie tuna ujamaa gani? Ya huyo ndio mtu.
Aka.
Kwa hiyo sijui tu waseme hawana akili au wagonjwa.
Hatari.
Kwa akili
Wagonjwa.
wao wagonjwa. Haya bwana, laini na yachi ya muendelee na mengi.
Hatari. Haya, asante. Haya, asante, shukran. Salimiwa tena mpaka tuwe na ujamaa.
Ipo Amina hiyo.
Kusalimiana kwa kodi.
Amina ipo, kuna mmoja
Twende tuangalie ujumbe mfupi.
Nikiangalia ujumbe mfupi huyu hapa anasema asalamu alaikum, ni kweli hayo mambo yapo, hawasalimii. Binafsi alishawahi kumfahamisha mtu sehemu sio, kwa sababu alipopita mwanzo hakusalimia, na alipofika huko
Ndio, wanapotezwa.
Peleka
hatari
nikomfahamisha akarejeshwa tena kule kule
makaburini huko.
Ampeleka makaburi.
alikotoka, akanipa asante.
alikotoka.
Ni Mama Ashfaina kutokea kule Kwambani. Ni kushukuru Mama Ashfaina. Huyu hapa ni Mama Mansabu kutoka Dimani njia kuu. Anaanza kwa kusema asalamu alaikum jamani, mada ni nzuri kuhusu salamu. Watu wengine wana akili timamu, jeuri tu. Pia ukiwasalimia wanaitikia sauti ya chini chini. Kweli waache hiyo tabia, salamu ni muhimu. Asante Mama Mansabu kutoka huko Dimani. Wengine huyu hapa anasema Dida nimependa hiyo message. Binafsi anasema yeye yupo ofisini, hakuniambia ni ofisi ipi, lakini anasema huko ofisini siku kila anapopita anapishana na watu anasalimia, si unajua. Akaambwa he, bibi wewe na wewe kila mmoja unataka umzoee umsalimie. Kwa hiyo hayo mambo yapo, hususan kwenye mataasisi yetu, wafanyakazi tubadilike.
Hapa kusalimia anaambiwa kama azoe.
Hakuniambia ni nani wala wapi yupo. Na mwingine huyo hapa anasema
Kukusalimia tena ndo nataka nikuzoee.
kwa kweli yapo hayo mambo, binadamu tupunguzeni dharau.
Salamu jamani.
Hizi ni pumzi tu, zisitubabaishe. Huwezi kuwa kumfahamu atakaye kustiri ni nani ukianguka. Meseji ni nyingi sana.
Jamani, salamu, salamu jamani.
Salamu muhimu. Hapa kuna Mama Suheli anasema hapa, anasema na yeye alimkuta kwa mchukua taka wakati anataka kutoa taka zake, kajifanya kama hamjui. Siku ya kwenda kuchukua pesa na yeye salamu zake kajifanya kama hamjui. Manake hatari kweli kweli.
Ni kweli kabisa jamani, salamu tunaambiwa hata ile ni nusu ya kuonana. Kama hiyo ina baraka hivyo, sikwambii tena tunaonana uso kwa macho, unashindwa hata kumwambia mwenzako asalamu alaikum au hali gani.
Kabisa.
Ni mtihani, mengi ya watu yamewakuta, lakini mwisho wa siku jamani, sisi tunakwambia salamu, kutakia na amani ni kheri.
Zifuatazo ni habari kwa ufupi. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali inaendelea kuchukua juhudi za kuimarisha sekta ya kilimo inayojiri 35% ya wananchi. Akihutubia taifa kuadhimisha miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar, amesema sekta hiyo ni tegemeo la uchumi wa wananchi wa Zanzibar kwa 75%. Dr. Mwinyi amesema ikiwa Zanzibar inaadhimisha miaka 62 ya mapinduzi Zanzibar imepata mafanikio makubwa ya kuongezeka kwa tija hasa katika kilimo cha mpunga baada ya serikali kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika mabonde saba ya Unguja na Pemba yenye ukubwa wa hekta 1325 na kuyagawa kwa wakulima. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Anna Athanas Paul amewataka waratibu wa shehia kushirikiana na jamii kufichua na kuviripoti vitendo vya udhalilishaji wanavyofanyiwa watoto katika familia zao. Akizungumza na waratibu wa Pemba katika mkutano wa kujadili mafanikio na changamoto za utendaji kazi huko Chake Chake, amesema ukiachilia mbali ukatili wa kingono, bado watoto wanakabiliwa na ukatili mwingine ikiwemo kipigo kikubwa, ukosefu wa matunzo na huduma duni. Hivyo ni jukumu lao kufuatilia vitendo hivyo ili kuona watoto wanaishi katika mazingira salama.
Na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Micheweni kimewapongeza viongozi wa jimbo la Konde kwa juhudi zao za kuimarisha huduma za kijamii kwa wananchi, ikiwemo uchimbaji wa kisima cha maji safi na salama katika kijiji cha Mji Mpya. Akikagua mradi huo, katibu wa idara ya siasa na uenezi wa CCM wilaya ya Micheweni Abdallah Hamisi Shaame amesema chama kimeridhishwa na utendaji kazi wa viongozi hao wa jimbo na kuwataka wananchi kukitunza na kukilinda kisima hicho ili kiendelee kuwanufaisha. Amefahamisha kuwa hatua za viongozi hao ni utekelezaji wa ahadi za chama na serikali katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma za msingi karibu na maeneo yao. Mwisho wa habari kwa ufupi.
24 hours a day, 7 days a week, we are on air. Sikiliza ZBC Radio.
Hatari kweli kweli.
Tumetoka kusikiliza matangazo na wengine walete matangazo.
Ni kweli.
Lakini pia sio hapa tu, hata kwenye kingamuzi cha Baiti unaweza kudhamini vipindi mbalimbali ndani ya kipindi kile cha kwenye kingamuzi cha Baiti.
Biashara itangazwayo ndiyo itokayo.
Kwa hiyo usichoke. Biashara itangazayo
Baiti ndio habari, ndio itokayo ndugu
Ndio tokayo.
itokayo.
yangu.
Juzi nipo kwenye Zakale hapa asubuhi, Jumamosi ilikuwa dida ile. Mara nyingi tunakutana hapa, wewe kwenye kipindi cha watoto, mimi kwenye nyimbo za zamani za wakale zilipendwa, vitu vya zamani vile.
Jumamosi.
Kuna mmoja yupo Shinyanga huko akasema naona tu kwenye matangazo, vipi hivi vingamuzi na sisi huku Shinyanga tunavipata, tumeona haya matangazo tumeshawishika shawishika. Kwa hiyo nadhani kwamba viongozi watafanya utaratibu jinsi gani ya kuweza Shinyanga, Dodoma, Lindi, Mtwara, Mpwapwa, Manyara, ukienda kule kwa rafiki zangu Ngare Naro, Chuga Boy.
Shinyanga kuwafikia kule.
Kwa hiyo Baiti imeanza, lakini sasa tutafungua wigo mpaka huko itakuja vipindi vya watoto, mipira ya Ulaya na mambo mengine kama kawaida, movie zile.
Kabisa.
Mimi napenda yale masuala ya kukamatana, wale watu wanne na wengine walikuwa hata nguo hawana, wanapigana chini wale bu hivyo, mimi wale kina nani wale John
Okay.
Meleka.
Cena, mieleka ile.
Meleka.
Unaipenda ile?
Sipa na kwa nini ile sponge
Yani mimi ile michezo ile ndo naipenda sana.
Kuumia wanaumia bwana.
Yaani mimi nikikaa ukumbini sina kitu na stress zangu kwenye neno la kizungu ile, basi napenda kuweka ile.
una stress
Au kinikuta nimekaa na simu, basi mimi natizama yule John Cena. Yaani mtu unamkuta mtu ananyanyuliwa, anadundwa. Halo, kwa kweli hayo ni mambo ambayo nayapa, lakini kikubwa zaidi ndani ya kikamuzi cha Baiti, ile michezo ya kutafsiriwa. Unamkuta mtu mzungu lakini anatafsiri ni sauti ya kwetu kabisa, unaelewa Makame
Kiswahili.
Tena Kiswahili kizuri.
Maana unajua saa
safi. Mchezo yani unakuwa haukwishi hamu,
Kabisa.
kabisa.
alafu unasikia sauti zile zile za kina Makame.
Unaufahamu vizuri.
Maana nilipokuwa nafuatilia ile mambo Swahili, kuna sauti moja kama ya mwenzangu kule, watu wa Mtwara kina Konde Boy wale. Njomba vipi njomba?
Lakini huku unamwona mzungu.
Huku unamuona mzungu, unamuona Muhindi. Sasa Muhindi wapi na wapi anazungumza Kimakonde?
Maendeleo hayo kabisa.
Maendeleo. Sasa hizi ni raha ambazo Baiti imekusogezea karibu baada ya kwenda kwenye vibanda vya kurekodi zile movie za Kiswahili. Sasa wewe unapata kuona pale moja kwa moja,
Naam.
Kwa 10,000 tu.
na tunakuwekea pale zile movie zote za Kiswahili. Kule unaenda kukodi kwa pesa au unaingia kibanda kwenda kutizama movie kwa pesa. Lakini kuna watu wengine, watu wazima, huwezi kwenda kwenye vibanda umiza.
Kabisa.
Unabaki pale unatizama na wake zako na watoto, mnacheka, ndio burudani. Na movie zinazowekwa pale ni movie ambazo unakaa unatizama wewe na watoto wako.
kabisa.
Sio movie zile ambazo Amina mchezo anazijua. Unaangalia movie alafu leta remote chap chap lete.
Makubwa.
Hata ukileta remote
Umesikia?
Inatafuta remote haionekani.
Umesikia?
Unazima TV.
Unakaa ukumbini umekamata remote hivi standby.
stand by.
Stand by.
Alafu na remote mambo ya kiufundi, teknolojia, mara kimegoma, umeshika, zima switch.
Teknolojia.
Mara betri imetoka.
Switch gani?
Switch.
Huyo mtoto yeye kwanza ataenda taratibu, anaenda hivi yani.
Umesikia?
Anaenda huko anaangalia hivi.
Anaenda hivi, remote sioni.
Mara nakwambia hebu acha.
Anageuza shingo.
Wewe huwezi kuinuka.
Watoto wameendelea.
Ila tunashukuru michezo yetu hii tunaiona imezingatia pia maadili. Unaweza ukaangalia wewe na watoto wako na mkweo.
Lakini kizuri zaidi unaangalia na mtu yoyote manake.
Ushawahi kuangalia na mkweo? Father.
Yaani na mtu yoyote.
Kizuri zaidi ni kwamba
Amina mchezo.
Mkweo.
katika Baiti Swahili, Amina, Katika Baiti Swahili kuna Kombolela season 1 kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano saa 1:30 usiku. Yaani kama hujaipata season 1 unaipata kwenye Baiti. Season 2 tena baadaye utafanya mpango, lakini season 1 kama kwa sababu kuna wengine wamekutia ile season 2, season 1 hawajui imeanzia vipi.
Lakini season 1 tunayo, tunatamba nayo.
Kwa hiyo Baiti tu tunayo season 1 saa 1:30 kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano.
Jumatano.
Okay.
Haya. Sasa leo tuko visiwani Pemba, si ndio?
Tuko Pemba leo.
Pemba kule tuna Azam FC.
Na da Young Africa.
Sasa umeona ulivyolitaja hilo neno?
Unaona eh?
Safi kabisa.
Kalipa haki yake.
Kwa hiyo leo kabla tujenda kwenye ipi kali, kwanza tunakaribisha ipi kali.
Tunaikaribisha kwanza.
Tunaikaribisha kwanza ipi kali.
Kwanza kuna Bashraf.
Umenipatia hilo neno.
Lete Bashraf.
Au wenyewe wanaita Serwa.
Serwa.
Weka Serwa hiyo. Sisi ndo Yanga.
Woyo woyo woyo.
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 Jamani, tena hehe hapa malizi.
Kalupwa.
Akwambia watoto wa Jangwani.
Akwambia Lalia majani. Lalia majani. Hatari. Chuma hicho.
Tutaona sasa hapo kura zitaenda wapi.
Kabisa. Na yule kule Azam
Atakayepigwa hapo ndio kapigwa kweli usiku huko.
Na Azam nimesikia ubeti wao wanasema njoo muangalie mtu leo anapigwa. Azam wamesema huko. Sasa sijajua itakuwaje leo.
Akipigwa hapa kwenye kura hizi tano hizi. Na kule ndio kapigwa. Chapua tusemage uongo sisi.
Kwa hiyo kura za hapa ndizo za Gombani leo.
Ndio itavyokuwa hapo. Haipinduki meza hapa. Kwa haraka haraka tu.
Kwa haraka haraka hiyo. Haya, wa kwanza huyo hapa.
Kusema nani mkali?
Halo. Oh, habari. Habari za CHAPUO nzuri. Nani mwenzetu uko wapi?
Zahoro Kombo kutoka Chambani. Tayari nimeiona message yako, nikimaliza tunakuja.
Bora ucheke.
Nakuja, yani wewe usione wasiwasi, wewe pashe moto tu.
Kwani ishapikwa?
Kuna supu. Kwa haya tuambie.
Kwa wasikilizaji ni Soja Zahor Kombo Omar kutoka Chambani. Azam ndio kali. Azam ndio kali imepita hapo.
Azam ndio kali.
Sasa mbona DJ na hiyo kura?
Haya, asante, asante.
Sasa tuonane mimi.
DJ itakuondosha kwenye kituo cha kupigia kura. Unashindwa kuhimili.
Mimi katibu na katibu hapa.
Sikiliza, ngoja. Hii imetoka sio kwa ajili yake hivi. Yaani kama kuna kitu kimenikaa hivi.
Wewe.
Samahani mwenyekiti, samahani mwenyekiti.
Kwa hiyo ile kajiweka clear call.
katibu Katibu wa kura, watu kama hao wakereketwa pale kwenye mbali.
eneo la tukio wanawekwa
Wanawekwa mbali hawa. Maana chochote inaweza kutokea.
Imenitoka sio kwa ajili ya labda mimi mwenyewe nimefurahi kwa nikachagua Azam.
Haya, huyo hapa. Hello. Hello. Hello.
Hello.
Habari?
Salama, habari ya kwako?
Habari ya kwangu nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Unaongea na Simon Francis Gwaza kutoka Simanjiro, Manyara.
Kutokea Manyara huko, tuambie ipi kali?
Kali Yanga bwana.
Kali Yanga.
Sasa hizo
Asante sana, asante asante sana.
kukamie pale kwenye
Hapa hapa.
Nitaenda kukamia
Mimi nitolee.
Maana mara ya kwanza kaikuwa na kitu.
Mimi kwa sasa hivi kama mwenyekiti wa huu uchaguzi, huyu mkereketo atoke humu ndani.
Tumweke nje
mpaka tukimaliza kura.
Atakuja kubali matokeo.
Anashindwa kuhimili.
Bora twende naye.
Asijakalia hapa.
Hatari.
Ndio kwanza kura moja moja.
Tunasubiri na hii. Hello.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Hali yako?
Safi kabisa, habari za mjengoni?
Habari za mjengoni nzuri. Mwangalia alivyokaa. Nani mwenzetu, uko wapi?
Wanaongea na Mr. Kocha kutoka pande za Bambi Imara, Likongwa Choka Mpili ukabaki.
Hatari.
Hatari sana huko. Haya, tuambie ipi kali?
Yanga leo.
Yanga.
Aya, asante, asante, asante. Na tumeambiwa hizi kura za leo ndizo zinaenda kutoa picha pale uwanja wa Gombani.
Toba, nilikuwa sijaona mama.
Aya. Anaogopa kutolewa kwenye kisanduku cha kura, umemwona?
Anaogopa kutolewa kwenye tukio la kura, lakini pia ni ndio wale ambao wanaogopa penalty, upigaji wa penalty, wengine wanajiziba hivi.
Nalinda matokeo.
Umeona ndo yeye
Na kweli akija kufika hapo.
Niambie, kapata kakosa na masikio hivi.
Vipi hapo?
yupo uwanjani, lakini pia anamuuliza jirani.
Ambiwe.
Hatari. Haya, tupigie simu, bado kura mbili, si ndio?
Bado mbili.
Bado kura mbili.
Bado mbili. Halo,
Habari.
habari nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Aida Bububu Yanga.
Vipi, sijasikia vizuri.
Yanga.
Nasema Aida kutoka Bububu, wimbo wa Yanga. Yanga oye.
Wenzetu Pemba.
Asante Yanga oye, anasema asante. Haya, Yanga tatu hizo.
Mwenyekiti Yanga wewe hajasema, akasema Yanga hiyo metia wewe.
Sikasema Yanga oye, mmemsikia. Halo, halo,
Habari.
habari nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Mzee wao anapatikana pande la Mtoni hapo.
Karibu kutokea Mtoni. Yanga Azam. Ha?
Azam, Azam, Azam.
Azam eh? Haya, barabara kabisa. Kura tumemaliza.
3-2.
3-2, 3-2, 3-2.
Na magoli atakuwa hivyo hivyo.
Amina naona hofye,
Na magoli
Chapuo.
hofye.
Atakuwa hivyo hivyo.
na tumemaliza. Tumemaliza, tupeleke.
Waliozaliwa siku ya leo ni siku ambayo kidogo naye na historia.
Aha.
Takuwa kwenye kumbukizi ya kiwanja cha Gombani.
Nala.
Lakini pia fainali ya Mapinduzi.
Na atakayechapwa leo. Leo lazima achapwe mtu.
Lazima
Fainali? Ah, lazima fainali moja tu ndo bingwa.
Amina, nakusisitiza Kiswahili hicho. Kuchapwa
Si bakora. Goli.
atakayefungwa.
afungwe mtu.
Umenifahamu eh? Atakayefungwa leo. Kiswahili.
Atakayefungwa leo.
Kuchapwa hii inakuwa mimi nakumbusha skuli viboko hii.
Leo lazima afungwe mtu.
Leo nitakuchapa nyumbani hujaosha vyombo.
Leo lazima afungwe mtu, na pia itabidi afungwe mtu goli.
Leo lazima afungwe mtu. Avyo vyote kama goli sio goli lakini lazima afungwe.
Kufungwa kuna kamba, kufungwa kuna jela.
Yaani leo kingumi ngumi kiruni kivyo vyote penati lazima ufungwe.
Lazima afungwe goli.
Afe kipa aendeshwe lazima.
Yaani mmoja leo lazima afungwe.
Ushindi lazima.
Lazima bingwa apatikane.
Jana nilimuuliza Ikramu hapa. Kamba kwani mara hii hakuna mshindi wa tatu? Akaniambia mara hii hakuna. Kwa hiyo wale wengine washaondoka.
Tutaki mshindi wa tatu. Wote.
Zimebakia mbili. Kwa hiyo hizi mbili mmoja lazima afungwe.
Mimi nilijua mshindi wa tatu angalau Simba akapata ahueni, kumbe hakuna.
Ndio maana Ali kama analia.
Jamani, tupigie simu, kuna watu wamezaliwa tarehe kama ya leo miaka kadhaa iliyopita, na hivi tunavyozungumza mama zetu wapo katika wodi mbalimbali katika hospitali zetu zilizojengwa kwa ubora wa hali ya juu katika wodi ya wazazi, basi wanatuletea watoto wetu wapya. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, awajalie kila la kheri. Lakini wewe ambaye una mtu wako wa karibu unayemfahamu ambaye tarehe kama ya leo Januari 13 miaka kadhaa iliyopita, basi tuambie nani amezaliwa, uko wapi na umemuandalia nini? Huyo hapa wa kwanza. Hello.
Oh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Shamakame nikipatikana pande za Chaani hapa za Wiani.
Chaani Zawiani. Habari za Chaani Zawiani?
Nzuri sana za kwenu tu hapo studio.
Za kwetu studio ziko vizuri kweli kweli. Tuambie nani amezaliwa leo?
Nimemzaa mwanangu mwenyewe Saumu Abasi Muhammad.
Mashallah. Anatimia umri gani?
Anatimia miaka 2.
Mashallah, mtoto awe mtoto mwema, mtoto wetu. Umemwandalia nini?
Namtakia maisha mema tu, Mwenyezi Mungu amuondoshe hasadi na mahasidi wote.
Amina.
Amina.
Muhimu sana. Amina, amina, amina. Asante, tusalimie Chaani huko.
Haya, inshallah karibuni nyote mje mtembee.
Haya, asante, tutakuja Chaani.
Haya, asante.
Asante sana, mtoto wetu mzuri, tunamtakia kila la kheri. Huyu hapa. Hello. Hello.
Leo
Habari?
safi, habari ya wewe?
Habari nzuri. Vipi na wewe huko?
Huku mie salama.
Haya, tuambie nani mwenzetu, uko wapi?
Mimi bwana niko Mbezi, Dar es Salaam.
Nani amezaliwa huko?
Jina lake nani?
Huku bwana kazaliwa mke wangu kabisa, anamuita Eliza.
Bi Eliza amezaliwa?
Kazaliwa mke wangu anaitwa Bi Eliza huyu.
Umemwandalia Haya, umemwandalia nini Bi Eliza?
Dar es Salaam hapa. Bwana huyu leo kwa sababu muda mrefu alikuwa ananisumbua sana, iPhone 16 ndo nampelekea zawadi mke wangu huyu wa leo. Kwa sababu alikuwa ananisumbua sana muda mrefu. Sasa zawadi ambayo naenda kumpa hiyo iPhone 16 na tayari nishainunua.
Hongera.
Mashallah, alikuwa
Sijui kamnyang'anya tu baadaye.
Na furaha pia iliyokuwa nayo kwa sababu bado mimi ni mwananchi. Ni mwanamke kabisa kindakindaki huyu mtengenezaji askirimu, inabidi tukamlambishe mwenyewe askirimu zake.
Asa.
Usiseme hivyo, watu watakupiga humu.
Anakupa goli 2-0. 2-0 bila chenga.
Kashangalia.
Toba 2-0. Haya, asante sana. Leo amefurahi.
Leo amezaliwa. Na kumbukumbu.
Amezaliwa Bi Eliza mke wake.
Ila tunamshauri kitu kimoja. Umemnunulia simu iPhone. Utavomkabidhi hiyo simu, Sio mali yako tena.
iPhone 16.
Ikaja kuwa tena umenunua simu pressure.
Nakwambia.
Ugomvi. Ukaanza kusema tena imekuwaje humu?
Au amemnunulia simu anampa masharti wa kuongea naye.
Pengine Ana marafiki zake wale, unajua siku hizi kuna magrupu watu wamesoma skuli pamoja.
Ndio,
Ana marafiki zake ambao wamesoma pamoja magrupu, tunarushiana mapicha.
Kabisa, kabisa.
Kama mimi hapa DJ Faza sasa hivi kuna watu nimesoma nao na magrupu yangu hapa, tunakuwa tunakutana hapo.
Mnakutana?
Tunakutana hapo.
Unasoma nao?
Yaani tukikujua tu mwanafunzi umesoma pamoja na sisi.
Tunakuunga.
Tunakuunga, tunakutana, tunasaidiana ili tupate Masuala ya kutembelea sijazungumza.
Mnatembeleana.
Tunakutana, tunazungumza. Ila wewe una tafsiri vingine.
Jamani, kutembeleana si ndio udugu huo na upendo unazidi?
Wewe unakuwa na tafsiri vingine wewe.
Basi haya yaishi. Hello.
Halo.
Oh, habari?
Salama kabisa.
Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Edina.
Tokea wapi Edina?
Natokea Shinyanga. Shinyanga.
Tokea Shinyanga. Edina, nani amezaliwa huko?
Amezaliwa mtoto Mwashi. Mimi Msukuma. Mwashi.
Umemwandalia nini Msukuma huyo?
Mwashi nimemwandalia samaki sato.
Sato, moshi.
Ugali wa mhogo.
Hatari.
Na mchana huu.
Haya, asante. Msukuma huko. Mwashi amezaliwa huko.
Nangosha hao.
Akwambia Shinyanga huko.
Shinyanga Njomba vipi?
Ugali wa muhogo na samaki. Hello.
Sato.
Safi sana. Yaani ugali wa muhogo huyo samaki usitegemea anapikwa kukanga.
Hello.
Chuku chuku.
Oh, habari?
Nzuri.
Nani mwenzetu, uko wapi?
Mimi niko Mtoni Kidatu.
Haya, ni nani mwenzetu? Taja jina lake shida. Ameondoka kabisa.
Ndo wale, asalamu alaykum wa alaykum salam.
Ara wanasema unaniulizia jina mtaka nini? Halo.
Halo.
Habari?
Nzuri, mambo?
Mambo poa. Nani mwenzetu, uko wapi?
Niko Ubago hapa.
Eh?
Ubago.
Ubago? Unaitwa nani?
Anaitwa Ubago.
Omar Abdalla Mwinyi.
Omar kutokea Ubago. Haya.
Omar Abdalla Mwinyi kutoka Ubago.
Haya, asante sana ndugu yetu. Nani amezaliwa huko?
Mjukuu wangu hapa Mahiri.
Mahiri.
Anatimiza umri wa miaka mingapi?
Mjukuu wangu Mahiri hapa.
Haya, umemwandalia nini Mahir?
Ana umri miaka 2.
Umemwandalia nini Mahir?
Anaangalia kila kitu hapa, keki hapa, vileja.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri, ana miaka 2 lakini
Ice cream.
Hamna ice cream.
Ajira mwana.
Haya, asante.
Vitu vya sukari, sukari.
Tupokee
Vitu vya sukari sukari.
Naona.
Tutapokea simu moja ya mwisho, tuambie nani amezaliwa Januari 13 miaka kadhaa iliyopita, na kama leo hii basi kuna mtu amezaliwa, tuambie huko kitoto chetu kizuri tukipongeze.
Jamani, alafu si hamna mzuka?
Halo?
Halo, habari.
Halo?
Itakuwa na mzuka huko.
Habari.
Habari nzuri, nani mwenzetu, uko wapi? Father bwana. Unatokea?
Morogoro.
Haya, ni nani jina? Deo. Tuambie Deo, nani amezaliwa huko Morogoro, mji kasoro bahari?
Ni mimi hapa 62 nimezaliwa.
Wewe mwenyewe unatimia miaka mingapi?
Sasa na 66
66?
nafikiri hivyo.
Unafikiri baba yetu, asante, hongera.
Baba yetu kazaliwa ndani ya mapinduzi baada ya miaka miwili.
Hongera sana baba yetu, tunakupongeza sana. Mwenyezi Mungu akujalie umri mrefu wenye kheri na wewe,
Haya,
afya njema pia.
nashukuru sana tunachoomba.
Haya, asante.
Unajua mimi na mchezo, mimi nafurahi sana tutizama na wao tu wakipiga simu siku moja itakuwa vizuri. Lakini pia hata kina baadhi, unajua kuna baadhi ya viongozi wengine mbali mbele za birthday, watu waliozaliwa tuchangamke nao pamoja.
Tuchangamke nao.
Mjini hakuna kuogopana.
Mjini?
Hakuna kuogopana.
Namuogopa nani mjini? Mji wetu sote kwanza.
Ukitaka kupigana we njoo.
Njoo.
Mjini anajulikana Fadha.
Tare! Tena hatari kweli kweli.
Watu mjini wanamjua Fadha ni nani. Kabisa, naringa na maokoto.
Naringa na maokoto, usitegemee pesa uchwara uchwara.
Tena
Naringa na maokoto yangu, sitegemei fedha ya bwana.
Ukitaka kupigana njoo.
ndio sasa nikuoneshe
Njoo kuonyeshe show.
Tena anamwambia niko live.
show.
Nakonekwa.
Akonekwa.
Nakonekwa, nakonekwa.
Njoo uone show.
Soda soda.
Soda soda, mzidi utamu.
Ila Fanta nzidi.
Hatari kweli kweli.
Hatari jamani, si tumecheza
Nilikuwa nasikia unasema hapa mna mzuka, sina mzuka, sina mzuka. Mzuka umekuja eh?
Leo umekuja. Na sasa na
Mpaka wanamwagika.
Haiwezekani tukitoka hapa twenda Pemba, alafu twenda Pemba kule, alafu tena tukawa hatuna mzuka.
umzuka tunaenda nao Na Pemba tushaandaliwa supu hapa. Shaambiwa ijikoni.
Ila za Orokombo sio kama nitamtafuta. Kaanza na Azam.
Hatari. Asha, tupeleke mzuka wetu jikoni tupate tupike na tule.
Hatari kweli kweli. Haya, tutapika chap chap kwa sababu muda hauturuhusu tena. Leo tutazungumza, leo tutapika mchemsho wa ndizi nyama.
Ndege inatusubiri.
Mahitaji: ndizi mbichi, nyama, lakini nzuri iwe ile nyama yenye mafuta kidogo, kitunguu saumu,
Ulete huo.
Nyama ya nyama gani hapa?
nyama ya ng'ombe.
Ndio nzuri eh?
Kitunguu saumu, tangawizi, ndimu, chumvi, carrot, pilipili boga ukipenda na njegere.
Taka kuku au mbuzi.
Jinsi ya kufanya ama jinsi ya kupika: kata nyama, osha, kata vipande pande vyako vya nyama, ikoshe. Ukimaliza kukosha, iteleke, tia chumvi, tia vikorombozo vyako, tangawizi, kitunguu saumu. Uichemshe kwanza kidogo bila kutia maji. Ikishachemka kidogo kidogo, utatia maji saizi. Wakati huku unasubiria nyama inaiva, nini, menya ndizi zako. Ndizi zako mbichi. Wengine wanakuwa wanazitumbukiza tu mle mle hivyo pamoja na nyama, lakini no, wakimaliza
Na maganda yake kuzimenya.
Kuzimenya tu.
kuzimenya, lakini vizuri uzichemshe kidogo, umwage maji kidogo, alafu ndo unakuja kuitumbukiza katika ile nyama wakati nyama hiyo nyama ishaiva.
Okay.
Lakini vile vile unachukua na njegere zako unazichambua, maanake njegere nyingine ukinunua zinakuwa zina lazima uzichambue, lakini nyingine ukinunua zinakuwa huhitaji kuchambua, zinakuwa ziko safi kabisa. Unachambua njegere zako unazikosha, alafu unamimina ndani ya nyama. Wakati huo nyama ishaiva vizuri, ushatia ndizi zako, lakini njegere unajua haina roho. Ukiitia na kama imekaa ni dakika 10 mpaka 15 ishaiva. Ukimaliza hapo, tia vitu vyako vingine, carrot, pilipili boga, chumvi, tia ndimu ili upate ile ladha ladha fulani ile amazing.
Ukimaliza hapo ushakorofisha, maana yake tunasema ushakorofisha kila kitu hapo. Kitu kishaiva, epua, tafuta maji yako baridi pembeni, soda yako au juisi yako, chochote kile ambacho unachokitaka. Tayari mapishi yetu kwa siku ya leo yameishia hapa.
Mchemsho wa
Ndizi nyama.
Pishi safi kabisa. Ndizi nyama.
Hatari kweli kweli.
Nyama.
Nyama kabisa.
Nyama nyama nyama.
Tuipige muda gani hiyo?
Hiyo mchana hivi.
Ukiona njaa
Mchana mchana. Kuna mapishi fadha ina muda wake.
Eti ukiwa na njaa mchana mchana, wengine wanakuwa wanapenda ile moto moto, wengine baridi, wasiopenda ulimi wao kuungua kama mimi.
Mimi mama mpishi ni kwambia ukweli hasa mimi ndizi napenda iwe ya baridi baridi.
Ndio kila mtu na
Isiwe moto. Na napenda iwe na mchuzi mchuzi mwingi na kupenda kutafunia na chapati pembeni. Sasa hapo na hiyo nyama sasa hapo ndo nyama sasa hapo. Na napenda sana nyama hiyo nyingi. Ndizi kiduchu. Ami kwa nyama mimi na mchezo huna la kunambia. Kwa nyama. We.
Unazipenda kweli kweli.
Sana.
Hatari. Jamani, mchemsho wetu.
Utapika kadri ya vile ambavyo wewe unataka, kama ndizi ukitaka, lakini nyama maneno ya nani zinakuwa nyingi kidogo. Maneno ya
Ndizi yani ndizi raha yake sasa nyama iwe nyingi. Inafanana na pilau. Pilau mchele kidogo, nyama iwe nyingi.
Nyama nyingi.
Lakini ukikuta pilau nyama kiduchu, linakuwa si pilau hilo. Wali.
Mfano wali wa rangi.
Kwa wali. Haya jamani, sisi twendeni tukaageni, lakini leo tunajua kule uwanja wa Gombani uamuzi utapatikana, mmoja tu ataondoka na kombe, ataweka historia mwaka 2025-26 aliyeondoka na kombe na mamilioni ya mafedha na mazawadi yanaongezeka. Kila dakika wadhamini wanajitokeza kule. Mwingine anakuambia mimi nitampa sijui nani bora, sijui huyu bora.
Kabisa.
Mpira unalipa fadha, ilikuwaje ndugu yangu?
Wacha acheze tu. Sio kila kitu ukiingia ucheze.
Mpira unalipa.
Kweli kila mmoja na title yake.
Basi hivyo sema.
Mimi bwana, mara ya mwisho kucheza mpira nilipoumizwa mkono huu kwenye mechi zile za alooa na asooa. Wakati huo
Ulikuwa tayari ushaoa?
Wewe ulikuwa nani siku hiyo?
ndo mwanzo mwanzo ndoa naenda ingia kwenye ndoa. Nilibutuliwa alafu wala washikaji wenyewe wote sijamwona mtu. Kaambia baada ya leo mimi bwana mambo ya mipira bwana basi.
Sasa Dida ameataka ndo kwanza anaingia kwenye ndoa, anaenda kushindanisha uwanjani.
Mimi nitabakia kushabikia. Saba sijamaliza.
Sasa umeataka ndugu
Hatari.
Yuko honeymoon huyo.
yangu eti. Sasa hapo utaweza nini ndugu yangu hapo?
Amina, ishafika 7, kabla ya kufika 8 bora tuage kabisa.
Maana anaweza akafika na 8 hapa tu.
Hatari kweli kweli.
Naamini msikilizaji utakuwa umejifunza mengi, umefurahi kama sisi tulivyokuwa hapa studio full tabasamu. Naamini kesho nayo siku tutakutana baada ya kurudi Gombani huko kwenye fainali ya Mapinduzi Cup kati ya Azam na Yanga. Mimi ni TIDA nikwambie kwa heri ya kuonana
Mimi niwakumbushe wale wateja wetu wa ving'amuzi vya Baiti kwamba ofisi zilizopo Kijangwani tumehama kwa ajili ya kupisha mradi wa mabasi ya umeme, na sasa hivi tupo rasmi Raha Leo studio ndani mle. Mimi naitwa Shahamadi, mama mipango, mwenye mipango yangu mjini.
Asante sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa nataka niombe samahani. Huenda ikawa kuna baadhi ya vitu tumevikosea.
Kweli binadamu.
Sisi ni binadamu na nyinyi ni binadamu.
Kabisa.
Unajua leo tupo katika mashindano ya Azam na Yanga. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kusherehesha. Hatuna ushabiki wa timu yoyote sisi wanachapuo.
kabisa.
Umeelewa? Tuko hapa kwa ajili ya kusherehesha mashindano yetu.
Sherehesha.
Kwa hiyo inawezekana pengine kuna mshabiki wa Simba asinune, kuna mshabiki wa Singida Big Star asinune, Mlandege asinune. Kombe la Mapinduzi leo ndo tunakwenda kuhitimisha na kufunga kumjua nani, kwa sababu hata mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mimi nina timu yangu rasmi, ila Yanga kidogo naona kama inanivutia sana kidogo.
Lakini wanasimba nimepata salamu zao. Wanasema leo wote wameungana, wanasema wao ni Azam.
Kazi kwao haiwezekani hilo.
Wanaenda kuunga.
Yaani hilo swala anasema hilo swala alitokezei hata siku
Mimi
Kushabikia, wameungana
moja.
unasikia?
kushabikia.
Hilo swala kama unamkuta mshabiki wa Simba anashabikia Azam sio.
Umesikia? Mimi mwenyewe nikashangaa nikasema Simba si mmefungwa na Azam?
Kushabikia.
Wewe utashangaa lakini ninachokwambia hilo swala haliwezekani.
Kushabikia.
Tufunge kipindi tuondoke.
Anashabikia.
Haiwezekani. Shabiki gani ule mmoja tumsikia?
Shabiki Dida. Dida ameniambia Dida ujue.
Tunashabikia.
Umesikia huko?
Mimi sio Simba.
Kushabikia kumo.
Sio kweli, anaongea tu mdomoni kwenye nafsi anaichukia.
Kushabikia kumo.
Jamani, sisi tunawashukuru sana. Kesho na usiku tutakutana hapa muda na wakati kama wa leo, lakini hivi sasa si tayari usafiri wetu kila kitu. Tunaenda zetu kupanda pipa, tunaenda zetu PBA. Tunaamini sasa hivi Unguja watu tunatafutana.
Kabisa.
Watu kidogo kwa sababu ya ile ofa pia ambayo tumepewa na rais wetu.
Na ukitaka kwenda kwa haraka sasa hivi wala usisite. Tunaenda Nungwi tu Express hapo dakika 0 tu. Swe huko Pemba.
Umeshafika. Kitu
Licha hiyo ndege. Nungwi tu akodo 0 tu. Express sa za Orokombo anazijua wewe. Siku njema.
Jamani, siku njema, sisi tunawatakia kila la kheri.
Hatari.
Mimi naitwa Amina binti Mchezo, lakini mimi nikwambia hivi, waache wafikirie chochote kutoka kwako, usijali wala usilie mbele yao, kwa sababu asiyekujua atacheka na anayekujua atafurahi.
Kabisa.
Message send.
Mchana mwema.